DW Maoni.
Naam, hujambo msikilizaji, na kualika uwe pamoja nami kwenye maoni meza ya duara. Huu ni wasaa wa kuwasikiliza wataalamu wetu wakichambua juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Mnamo wiki hii Watanzania wamemkumbuka kiongozi wao adhimu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeaga dunia miaka 25 iliyopita baada ya kuwaachia Watanzania na Waafrika kwa jumla turathi za milele ambazo ni uhuru wa Tanganyika, muungano wa Tanzania, Umoja wa Nchi za Afrika OAU na ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mwalimu Nyerere alikuwa baba wa taifa na mwasisi wa Jamhuri ya Tanzania. Alipigania uhuru wa nchi yake iliyoanza kujitawala mnamo mwaka 1961. Miaka 6 tu baada ya Tanzania kujipatia uhuru, Mwalimu alijaribu kuifafanua falsafa yake ya maendeleo ya binadamu katika Azimio la Arusha lililotangazwa mnamo mwaka 1967. Kitovu cha falsafa hiyo kilikuwa sera ya ujamaa ya kuleta maendeleo ili kupambana na umasikini, ungumbaru na magonjwa. Kimataifa, Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi shupavu wa harakati za ukombozi, mtetezi mkubwa wa haki aliyetumia angalau 1% ya pato jumla la nchi yake kwa ajili ya kuwasaidia ndugu wa Afrika waliokuwa wanapigania haki ya kujikomboa. Alikuwa na ujasiri wa kuyakosoa mataifa makubwa na hakuwa kiongozi mwenye tamaa ya mali. Je, viongozi nchini Tanzania na barani Afrika wanayaendeleza vipi maono ya hayati baba wa taifa la Tanzania? Wataalamu wetu leo kwenye meza hii ya duara watayajadili hayo na mengine mengi. Msikilizaji, kwa muhtasari huo, sasa napenda kuwatambulisha kwenu wataalamu wetu kuyajadili maono ya Mwalimu Nyerere ndani na nje ya Tanzania. Kutoka hapa Bonn yupo Abdu Mtulia, mwandishi mstaafu wa DW Kiswahili. Mtulia ni mchambuzi wa masuala ya Ujerumani na ya kimataifa. Vile vile tunaye leo Tumaini Munale, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Yeye ni mkufunzi wa chuo cha ualimu cha Shinyanga nchini Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, nimebahatika kumpata Bi Edda Sanga, mwandishi mstaafu wa Radio Tanzania. Bi Eda ni mshauri wa masuala ya habari na pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii. Na kutoka Kampala, Uganda, yupo nasi leo hii mwandishi wa habari Ali Mutasa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi. Na mimi msikilizaji ni mwenyekiti wako leo hii kwenye maoni meza ya duara. Naitwa Zainab Aziz. Karibuni wataalamu.
Tumeshakaribia, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, tuanze mjadala wetu moja kwa moja kwako Bi Eda, utufungulie meza hii. Jina la Mwalimu Nyerere bado linachukua sehemu kubwa katika siasa za Tanzania leo hii?
Asante Zainab. Kwanza nikiri kwa ukweli kabisa kwamba najivunia kuwa mmoja wa Watanzania ambao wako katika nchi hii ya Tanzania ambayo muasisi wake ni huyu baba wa taifa, na kama ulivyosema katika utangulizi wako, tumemkumbuka sana kipindi hiki, kiona ni miaka 25 bila baba wa taifa, na mengi sana yamezungumzwa, na huyu ni kiongozi ambaye kwa kweli aliongoza Tanzania kwa muda mrefu, miaka 24, na katika kutuongoza muda mrefu kama ulivyosema kwenye utangulizi, ameacha alama zake ambazo ni vigumu sana kuzisahau. Na kwa kweli hata bara la Afrika bado wanamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ametuachia. Kama binadamu pengine yako ambayo alikosea, na bahati nzuri alipata fursa ya kukiri baadhi ya hayo, na diriki kusema kwamba anakumbukwa zaidi kwa mazuri kuliko mengine yoyote ambayo mtu mwingine anaweza akasema. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tulikuwa tunasema miaka 25 bila kuwa na mwalimu, mengi sana yamezungumzwa, jinsi ambavyo alikuwa ni kiongozi shupavu kama ambavyo umesema kwenye utangulizi. Alikuwa na maono lakini pia ya mbali sana. Kila tukisikiliza hotuba zake hii leo tunaona kumbe ni kiongozi ambaye alikuwa anaona mbali, na mambo mengi aliyokuwa anayazungumza wakati ule hii leo tunayaona. Kwa maneno mengine, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni kiona mbali, aliishi yale ambayo aliyaamini, Na alikuwa ni kiongozi ambaye hakuwa mbinafsi, kiongozi ambaye alipenda wananchi wake, aliipenda Tanzania. Ndio maana alifanya yote hayo aliyofanya kwa ajili hiyo.
Kwako Ali Mutasa hapo jijini Kampala, unadhani maadhimisho haya ya miaka 25 tangu kufariki kwa Mwalimu Nyerere yana maana gani kwa watu hapo nchini Uganda?
Kwa Uganda kwa jumla, miaka 25 si kama wameisherehekea rasmi, lakini ujumbe maalum umekwenda Tanzania, umekwenda Butiama kushiriki kule, wakiwemo wanafunzi na pia baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali vya upinzani na chama tawala NRM. Kwa hivyo anakumbukwa kwa njia hiyo, kwa sababu ya kuleta sio tu mageuzi katika Uganda wakati wa Idi Amin, lakini pia kuleta fikra ya kuunganisha watu wa Afrika wa umoja, na mchango wake katika kuleta umoja wa Afrika ndio unakumbukwa zaidi katika Uganda kuliko hata mambo mengine, pamoja bila shaka na kusaidia kumpindua Idi Amin, lakini kwa wale walio madarakani, wale ambao walipinduliwa, wao wana fikra tofauti na hata wanalaani.
Sawa sawa. Tumaini Munale, nikikugeukia wewe, unadhani maadhimisho haya ya miaka 25 sasa bila Mwalimu Nyerere ni historia tu au ni wasaa wa kujikumbusha malengo aliyoyapigania Mwalimu?
Asante sana Mama Zainab Aziz kwanza kwa kunialika kwenye kipindi. Kama walivyotangulia kusema wenzangu hapo, mimi nadhani kwamba maadhimisho haya ya miaka 25 ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni maadhimisho ambayo kimsingi yanalenga katika kufata zile falsafa zake, lakini pia kufata kile ambacho alikifanya ambacho mpaka leo inakumbukwa na mataifa mbalimbali na hata sisi wenyewe hapa Watanzania. Kwa hiyo ni kwa viongozi kujikumbusha na kwa sisi wananchi kujikumbusha mazuri ambayo Mwalimu Nyerere aliweza kuyafanya wakati wa uhai wake. Na ni mengi kwa sababu ukiangalia umoja na mshikamano unatokana na misingi yake yeye ya uongozi wake, lakini pia uwepo wa Chama cha Mapinduzi ambacho mpaka leo bado kipo ni chama ambacho yeye ndio amekiasisi akiwa na hayati Abeid Karume wa Zanzibar, na masuala mengi serikali, mifumo ya kiuongozi, vyote hivyo ambavyo tunavyo hapa Tanzania vimetokana na yeye. Ukiangalia kwa mfano malengo ya Azimio la Arusha wakati Mwalimu Nyerere anatangaza mwaka 1967, utaona ile misingi ya utu. Kulikuwa na kanuni moja katika Azimio la Arusha kwamba binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja, lakini pia ilileta ule uhuru wa kujieleza, uhuru wa dini, kupinga makabila. Ilileta pia masharti ama tuseme taratibu za kiutumishi. Kwa mfano, kiongozi wa chama cha siasa na kiongozi yeyote wa serikali hakutakiwa kujilimbikizia mali. Ni kama ulivyotambulisha pale mwanzoni kwenye wakati tunatambulisha mada kwamba yeye mwenyewe hakuwa mtu wa kujilimbikizia mali. Kwa hiyo hakuishia tu yeye mwenyewe kuwa vile, pia aliingiza hadi kwenye sheria na taratibu za chama.
Vipi kuhusu juhudi alizofanya Mwalimu, bado zinaendelezwa?
Juhudi alizozifanya Mwalimu zinaendelezwa kwa kiasi fulani, lakini bado kuna mapungufu. Kulikuwa na mwiko mmoja unasema kwamba ni marufuku kwa kiongozi wa chama na serikali kumiliki nyumba ya biashara. Kwa kiasi fulani zimepungua.
Abdu Mtulia, tunaweza kuwaambia nini Watanzania waliozaliwa baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere?
Tunaweza kuwaambia mengi sana. Unaweza ukajaza vitabu na misahafu na kila kitu. Naweza kusema kwamba Watanzania wanajivunia utulivu kwa sababu ya sera za Mwalimu zilizoelekezwa katika kuleta usawa kama alivyosema hapo Bwana Munale, kuleta usawa wa kijamii. Usawa huo ulijenga umoja wa Tanzania ambao ulikuwa mkakati wa kumfunika shetani wa ukabila na udini. Umoja huo ulituwezesha sisi wa Tanzania kuzungumza lugha moja, yaani Kiswahili, katika miamala yetu ya maisha ya kila siku. Na kama unavyojua lugha ya pamoja mara nyingi inaleta maelewano kati ya wanajamii. Naweza kuwaambia Watanzania waliozaliwa baada ya kifo cha Mwalimu kwamba sisi wakati ule hatukuwa matajiri wa mifukoni, lakini tulikuwa matajiri wa maadili ya kibinadamu, na mpaka sasa tunavuna matunda ya utulivu huo.
Bi Edda Sanga, bila shaka hatuwezi kuzungumza juu ya Mwalimu Nyerere bila ya mambo manne muhimu: katika wasifu wake: uhuru wa Tanganyika, muungano wa Tanzania, Azimio la Arusha na harakati za ukombozi. Je, alifanikiwa kwa kiasi gani katika hayo?
Kwa kweli mwenyekiti Zainab, naweza nikasema alifanikiwa sana, na alifanikiwa kwa sababu ambazo wenzangu wameshazitaja kwamba tayari alikuwa na watu ambao alikuwa anashirikiana nao, ambao labda katika mazungumzo ya awali walikubaliana na yote ambayo Mwalimu alikuwa anayaona akiyaamini, na wao akawashawishi wayaamini ili waweze kutekeleza, kwa sababu huwezi kutekeleza kitu ambacho wewe mwenyewe huamini. Lakini lazima pia nikiri kwamba alikuwa hodari katika kutafuta makundi ya watu mbalimbali ambao aliwatumia kwa ajili ya kuwaeleza ili na wao sasa waweze kumsaidia kuyapeleka mbele kwa wananchi. Kitu kimoja ambacho naweza ni kukiri ni kwamba alitumia media vizuri sana, vyombo vya habari alitumia vizuri sana kwa wakati ule, japokuwa vilikuwa vingi, RTD aliitumia sana, na ndio maana mpaka leo hotuba zake nyingi ziko hapo. Lakini pia alitumia sana hekima na busara za wazee pale alipokuwa na jambo lake katika hayo ambayo umeyataja, mambo ya uhuru, mambo ya Azimio la Arusha, mambo ya ukombozi, alikuwa anaitisha mikutano kwa kuwaeleza ili waweze kuelewa nia yake, malengo yake yalikuwa ni yepi, kusudi waweze kumsaidia kuyapeleka mbele. Na nikizungumzia namna nzuri aliyotumia vyombo vya habari, alikuwa anawafahamu viongozi wa vyombo hivi ambao yeye mwenyewe aliwateua, na alihakikisha wakati wote alipokuwa na habari yoyote ya ziada ambayo alitaka waielewe vizuri ili warudi kuitafsiri vizuri kwa watendaji, alikuwa anafanya hivyo, na hiyo ilimsaidia sana kuhakikisha kwamba haya ambayo alikuwa ameyakusudia kweli yalitekelezeka kwa sababu hiyo. Lakini pia licha tu ya vyombo vya habari kuvitumia vizuri na wazee, alikuwa pia anazungumza na viongozi wa dini mara kwa mara, na wao akiwapa yale ambayo aliamini kwa nyadhifa zao walizokuwa nazo, walikuwa wanaweza kuwaambia waamini wao, na mambo yake yakawa yamekwenda pale ambapo alikuwa na dhamiria yaende. Lakini pia makundi ya wanawake alikuwa anazungumza nao mara nyingi, kwa sababu wanawake walikuwa na chama cha UWT ambacho kilikuwa na nguvu kubwa sana, na kama tunavyofahamu ndani ya jamii wanawake ni nguvu kubwa sana. Alitumia sana vikundi hivi, lakini pia vikundi vya vijana ambao pia aliwateua baadhi ya wale ambao aliwaona wako vizuri, aliwapa mafunzo, na hawa pia walikuja kuleta tafsiri ya yale ambayo alikuwa anayataka waweze kuwapa vijana wenzao, lakini pia kwa jamii nzima. Na lengo pia lilikuwa ni kuweka uelewa mpana wa haya masuala ambayo yalikuwa ni mageni, kwa sababu unapozungumzia uhuru, hiki kitu kilikuwa ni kipya, kilikuwa na maana gani kwa mtu wa kawaida? Kwa hiyo ilibidi ayaweke na kutafsiri vizuri katika lugha ya kawaida, na kwa bahati nzuri alikuwa na haiba ya ajabu sana katika kuzungumza na wananchi wa kawaida. Alikuwa anaweza kuleta neno ambalo ni zito sana, lakini akalileta katika namna ambayo inafurahisha watu, mnacheka, lakini wakati huo huo mnakuwa mmeelewa.
Na kujifunza pia.
Kwa hiyo aliweka nguvu kubwa na kujifunza sawa sawa. Kwa hiyo aliweka nguvu kubwa sana katika kujenga uelewa wa haya masuala ambayo yalikuwa mageni kwa wananchi kwa ujumla wake. Kwa namna hiyo, mi nasema kwa kweli aliweza kufanikiwa sana.
Kuongezea alichozungumza Bi Edda Sanga hapo, na hasa katika swala la harakati za ukombozi, yani ni sehemu ya mafanikio ya Mwalimu. Alifanikiwa sana katika swala hilo. Tukumbuke baada ya kuundwa ile kamati ya ukombozi ya Umoja wa Afrika, hizo ni sehemu ya juhudi zake. Makao makuu ya kamati hiyo yalikuwa pale mjini Dar es Salaam. Hiyo kamati ilikuwa na jukumu la kuratibisha harakati za wapigania uhuru mpaka kusini ya Afrika yote ilikombolewa. Hayo ni mafanikio ambayo Bi Edda ameyazungumzia hapo awali, na pia Bi Edda ameyazungumzia Kuhusu mchango wa vyombo vya habari. Wakati huo vyombo vya habari vya Tanzania vilitoa mchango muhimu. Mimi na mwenzangu Eda tulikuwa kwenye kitengo cha Radio Tanzania kilichokuwa kinarusha matangazo juu ya harakati za ukombozi kwa lengo la kuwahamasisha wapigania uhuru waliokuwa nje ya kusini mwa Afrika na watu ambao walikuwa ndani ya sehemu zile ambapo harakati za ukombozi zilikuwa zinaendelea. Tulifanya mahojiano na wapigania uhuru kadhaa kama vile Bwana Alfred Nzo, marehemu Alfred Nzo. Yeye alikuwa katibu mkuu wa chama cha African National Congress, na pia tuliwahi kufanya mahojiano na wapigania uhuru wengine kama vile Bwana Sam Nujoma aliyekuwa rais wa chama cha SWAPO na wengine wengi. Sasa kuanzishwa kitengo hicho cha radio Tanzania ambapo tulikuwa tunazungumzia tunarusha matangazo ya harakati za ukombozi, kuanzishwa kitengo hicho kulikuwa sehemu ya juhudi za Mwalimu ambazo hatimaye zilileta mafanikio, na sote tunajua kwamba sehemu yote ya kusini mwa Afrika sasa ni huru, imeondokana na makucha ya tawala dhalimu.
Ali Mutasa, hapo mwanzo ulitaja kuhusu vita vile vilivyotokea kati ya Tanzania na Uganda wakati wa utawala wa Idi Amin. Je, wapo wanaovikumbuka vita hivyo nchini kwako hapo, na vilikuwa na maana gani katika maisha ya Waganda?
Wako wengi wanaokumbuka vita vilivyotokea vya kumpindua Idi Amin mwaka 1979, kwa sababu kuna watu bila shaka walipoteza maisha yao, kuna watu walipoteza vipato vyao na kadhalika. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kuna baadhi ya watu wanakumbuka upande huo, lakini upande mwingine kuna wanaokumbuka kwa sababu kuwaondeshea mtu ambaye wakimwona ni katili katika Uganda, Idi Amin. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo bado wanakumbuka, na muhimu ni kwamba Waganda wameweza kuona kwamba baada ya matokeo yale kwamba mtu ambaye ni dhalimu anawakandamiza watu si mtu wa kufuatwa, ni mtu ambaye wa kuonekana atengwe. Kwa hivyo Uganda imejaribu kufuata njia hiyo na kujaribu kuleta umoja baina ya Waganda kwa kutumia falsafa zile zile za Mwalimu. Na mpaka leo viongozi walioko kama kina Museveni wanamsifu sana Rais marehemu Nyerere kwa mpango alioleta katika kuleta umoja wa Afrika. Ingawa Uganda inafuata mpango wa kibepari mathalan, ndio wanaotumia kujijenga, hatumii ujamaa au hata hawahangaiki kufunza ujamaa katika shule zao, ingawa wanatumia muda mrefu kupiga vita ukabila na kuleta umoja baina ya watu, kuondoa yaani tofauti za kidini, tofauti za kikabila, tofauti za kimaeneo.
Abdu Mtulia, Mwalimu aliiongoza Tanzania katika msingi wa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Je, alifanikiwa kuiendeleza Tanzania katika msingi wa siasa hizo kulinganisha na nchi jirani zilizopita njia tofauti?
Siasa ya ujamaa na kujitegemea ilikuwa ina mafanikio kwa sababu ilitupa sisi wa Tanzania fursa ya kumiliki rasilimali zetu, na rasilimali muhimu kabisa ni ardhi. Sasa kwa sababu rasilimali ardhi ilikuwa mali ya umma wakati huo, watu waliweza kujikimu kwa njia ya kilimo bila wasiwasi, na hasa vijijini. Sera ya ujamaa na kujitegemea ilichangia kuleta maendeleo katika sekta za uchumi, elimu na afya. Uchumi wetu wakati huo haukuelekezwa sana, wenzangu wanajua, haukuelekezwa sana katika msingi wa soko, na kwa sababu hiyo hatukuweza kuvutia vitega uchumi vya kutosha kutoka nje kulinganisha na jirani zetu, kwa sababu Mwalimu alitaka Watanzania watumie nguvu kazi kujenga uchumi badala ya kutegemea zaidi mitaji ya fedha. Lakini kwa jumla siasa ya ujamaa na kujitegemea ilifanikiwa kwa njia ya kuwapa Watanzania fursa ya kumiliki rasilimali zao.
Baadhi ya wachambuzi, Tumaini Munale wa masuala ya siasa na uongozi, wanasema mienendo ya viongozi wa sasa bado haiakisi yale aliyoyafanya Mwalimu Nyerere wakati wa uongozi wake. Wanasema viongozi Na hata wananchi wa Tanzania wengi ndio wanamkumbuka Mwalimu Nyerere, lakini misingi mikuu aliyoiacha au fikra zake kama vile kuzingatia umoja, maendeleo na ushirikiano na jumuiya zingine barani Afrika havina mwendelezo. Wewe unasemaje?
Kimsingi sio kwamba vyote havina mwendelezo, kuna baadhi pia ambavyo vina mwendelezo. Kwa mfano kama hili la kuendeleza ushirikiano na jumuiya mbalimbali za kiuchumi, tumeona pia hili limeendelezwa na viongozi waliofuata baada ya hayati Mwalimu Nyerere. Lakini swala la kudumisha umoja na mshikamano kwa Tanzania limeendelea kudumishwa. Swala la kuendelea kutumia lugha ya Kiswahili ambayo pia Mwalimu Nyerere alipenda sana kuipa nguvu, na lenyewe pia utaona kwamba limeendelea kutumika. Changamoto zipo na changamoto zilizopo ni zile ambazo zinasababishwa na yale mabadiliko ya sera za kiuchumi, kwa sababu hata Mwalimu Nyerere mwenyewe wakati anang'atuka kama alivyodai mwenyewe kwamba anajiuzuru urais pale, aliruhusu mabadiliko, na ndio baada ya kuingia hayati Rais Ali Hassan Mwinyi akawa amekubaliana na yale masharti ya Benki ya Dunia pamoja na IMF kwa kukubali sasa uchumi huria, soko huru, lakini pia kwa kukubaliana na kubadilisha aina ya siasa za Tanzania kutoka katika chama kimoja na kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Hayo yamefanywa kuanzia kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi, na pia kuruhusu pia uwekezaji na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yalikuwa hayaepukiki, yalikuwa ni lazima yawepo kutokana na yale mabadiliko ya sera za uchumi za kidunia na mara pengine. Lakini tukizungumzia swala kwa mfano la mafanikio ya Azimio la Arusha kama ambavyo nimeweza kumsikia mzee wangu hapo Abdul Mtulia, pia Azimio la Arusha pia lilisaidia sana katika kuondoa ujinga. Kumbuke pia Mwalimu Nyerere alitangaza maadui wakuu watatu akisema kwamba kuna ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Na kupitia Azimio la Arusha alianzisha kitu kinaitwa elimu ya kujitegemea ambayo ililenga mwanafunzi anavyosoma shuleni ajifunze pia stadi mbalimbali za kujitegemea, ajifunze kilimo, ajifunze ufundi. Utaona pia ni masuala ambayo hata kwenye mtaala mpya wa elimu sasa hivi wa hapa Tanzania ambao umeboreshwa mwaka jana, mwaka 2023, wameingiza haya mambo kwenye mtaala wa elimu kuanzia shule za sekondari. Kwa hiyo wanajaribu kuendeleza kile ambacho Mwalimu alikuwa anakifanya. Pia katika Azimio la Arusha kulishuhudia pia uanzishaji wa viwanda mbalimbali. Nakumbuka viwanda vya Mwatex, Sido, Urafiki, ambapo hata sasa hivi Tanzania bado ina ule mwendelezo wa kuongeza viwanda. Utakumbuka hayati Rais Magufuli alipokuja na sera yake ya Tanzania ya viwanda, lakini pia hata serikali ya sasa hivi ya Mama Samia Suluhu Hassan na yenyewe pia inazidi kuhamasisha wawekezaji ili kuongeza viwanda ambavyo vitakuwa pia ni jibu la tatizo la ajira katika Tanzania ambalo ni pia ni tatizo kubwa, vijana wanamaliza wanakosa kazi. Na kingine ambacho kilikuwepo ni ule uanzishaji wa vijiji vya ujamaa wakati wa Azimio la Arusha. Changamoto zake kubwa katika utekelezaji wa ile Azimio la Arusha ilikuwa ni ukosefu wa watu waaminifu. Manake Mwalimu Nyerere yeye aliona kwamba mtizamo ambao yeye anao pengine na wale wasaidizi wake na wenyewe watakuwa kama yeye, lakini ikatokea changamoto kwamba kuna baadhi ya viongozi wengine wakawa wanashiriki kwenye masuala ya ufisadi na matumizi mabaya ya mali za umma. Kwa hiyo utekelezaji pia mbovu na ukosefu wa maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo kiufupi, mimi kama jinsi ulivyoniuliza Mama Zainab ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo viongozi wa sasa wanajitahidi. Changamoto iliyopo ndio hiyo, mifumo ya kisiasa sasa kidogo imekuwa tofauti na dai pia mabadiliko ambayo lazima wayafanye tofauti na kipindi cha Mwalimu.
Bi Eda, yapi mawazo yako kwa hilo?
Asante Zainab. Mimi ninaona ni kweli wanajitahidi kuendana na yale ambayo Mwalimu aliyaamini na alitaka yaweze kuendelea, lakini kuna sehemu moja ambayo kidogo naiona kama inawalakini katika masuala mazima ya uwajibikaji, na hili ni suala zima la uongozi, kwamba viongozi ambao tunashuhudia hii leo, labda si Tanzania tu, lakini barani Afrika, ni ule uongozi ambao pindi mtu akipata nafasi anaiona kama ni nafasi ya kujinafasi, kuweka marafiki zake, kuweka ndugu zake, jamaa zake, na si kwamba waingie wale watu ambao wamesomea zile kazi na wana uwezo ambao wanaweza kufanya ile kazi. Sasa hapo ni mahali ambapo kidogo panahitaji lazima kufanyike juhudi za makusudi ili maendeleo ya kweli yaweze kupatikana. Na kwa bahati mbaya pia kwa hapa Tanzania Watu wengi sana uwajibikaji wanaona kama vile ni kitu ambacho si cha maana sana. Anaweza akaonekana kabisa mtu amekosea mahali, labda anangojea tu rais kwamba amwambie, lakini yeye mwenyewe akijiweka katika nafsi yake anashindwa kuona kwamba hapa kwa kweli ninatakiwa niondoke ili niweze kuendeleza ile hadhi yangu na watu waendelee kuniamini. Kwa hiyo kwenye uwajibikaji katika swala zima la uongozi ambalo Mwalimu alikuwa nalo, mimi naona hapa kidogo tuna matatizo. Swala jingine ni la utu. Utu Mwalimu aliuweka mbele sana, na hii ndo ilisaidia sana kuimarisha masuala mazima ya umoja na mshikamano, lakini pia kuwafanya Watanzania tuonekane tofauti na wengine wengi katika bara hili la Afrika. Tulionekana ni watu ambao tuna uvumilivu, ni watu ambao tuna ustaarabu, ni watu ambao yani tumejengwa katika misingi imara kabisa ya utu, ya kuthamini utu wa mtu. Sasa nikiangalia leo katika uongozi, naona utu wa mtu kidogo sasa hivi unalegalega. Naona ni wakati mwafaka kuliangalia sana hili swala, ili kama tunataka kweli haya maendeleo yawepo, maendeleo ya uchumi, maendeleo ya kijamii, basi hili lazima lifanyiwe kazi. Mwalimu hili alilivalia njuga na alijitahidi kwa uwezo wake wote, na alihakikisha viongozi ambao aliwaweka madarakani pia walikuwa wanaona kuna umuhimu wa kuwa na huu utu. Jingine ni hili suala la yale mambo matatu ambayo aliyaweka hadharani mapema sana wakati tunapata uhuru, mambo ya ujinga, maradhi na umaskini.
Mm-hmm.
Ni kweli tumefanya juhudi, unaweza kuona ujinga umekwenda mbali kidogo, japokuwa bado naweza nikasema tunahitaji kufanya nguvu kubwa zaidi hapo. Maradhi ndiyo hayo, yale ambayo yalikuwa ni ya zamani yametupa shida. Sasa naona mengine yanarudi tena kwa kasi na kwa namna ambayo kwa kweli inatisha. Na hili swala la umaskini vile vile naliona bado lingalipo, na ni kwa sababu pia tunashindwa katika uongozi kuhakikisha kwamba haya masuala matatu yanafanyiwa nguvu kubwa, kwa sababu bila kuwa na watu ambao wana afya njema huwezi kupata watu ambao wanatenda kazi zao vyema. Lakini pia swala la umaskini, kama tunaona kuna ombwe kati ya wale walio nacho na hawa wasiokuwa nacho, na ombwe hili linaendelea kuwa kubwa badala ya kuliziba, naona pia huko tunaona kama uongozi wetu unahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hawa adui watatu wanafanyiwa kazi ili maendeleo yaweze kupatikana, lakini pia tumuenzi Mwalimu kwa yale ambayo alikuwa anayapigania, kwa sababu haya yalikuwa ni ya msingi sana. Alijua kama umewaweka watu vizuri, kama kuna haki inatendeka, kama kuna taasisi mbalimbali ambazo zinashughulikia hayo mambo vizuri, hakuna tatizo ambalo linaweza kutushinda na maendeleo yanaweza yakapatikana kwa urahisi zaidi.
Naam. Ndio. Mutasa, tukiangalia kwa upana wake alichokisema Bi Eda hapo, tukiangalia kwa upana, sio kwa Tanzania peke yake, Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Je, kipi ambacho Waafrika wanapaswa kukiendeleza kwa kuzingatia fikra za Mwalimu Nyerere ili tuweze kuyafanikisha hayo yote? Wewe ni mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya kisiasa na vile vile kiuchumi.
Naam, mambo mawili makubwa yanajitokeza katika huu legacy ya Mwalimu Nyerere: kujitegemea. Kujitegemea sio tu katika masuala ya ndani, lakini hata katika mahusiano ya nchi za kigeni. Ukichukua mfano mmoja mkubwa, unakumbuka Tanzania ilitambua Ujerumani ya Mashariki zama za hapokuwa Kohl ndio chancellor huko. Tanzania ikaamua kuitambua Ujerumani Mashariki, na katika kuitambua Ujerumani Magharibi ikaamua kukata msaada, au iliambia Tanzania kama ikifanya hivyo itakata msaada. Nyerere akaambia chukueni msaada wenu. Hili ni jambo kubwa sana. Na ukitazama wakati ambapo jambo lilitokea, ni wakati ambapo si kama Tanzania ni nchi tajiri au ilikuwa imeahidiwa mapesa, la, lakini ni nchi ambayo ilikuwa inajitegemea, inasimama kwa miguu yake. Pesa zako chukua, lakini sisi tuna uhuru wetu, sisi tuna nguvu zetu, tutasimama kidete. Hilo ni jambo kubwa sana. Nchi nyingi sasa za Afrika unaziona zinaanza kutumia mpango huo Nyerere alitumia hasa katika upande wa Afrika Magharibi.
Vijana wanafanya mapinduzi, wana hiari kuifukuza Ufaransa na kuwaleta Warusi kama wanataka kufanya hivyo, au nchi nyingine yoyote, wa China na kadhalika. Jambo la pili ni kujitolea. Kujitolea kwa Tanzania wakati wa Rais Nyerere, tunakumbuka vizuri ile frontline states, nchi zile za mstari wa mbele tano, kupiga vita ubaguzi. Si kama nchi za Tanzania ilikuwa na pesa au nini, lakini ule moyo wa kujitolea kwamba wako tayari kupigania kwa jumla za kuingiza swala la utu na kadhalika, wako tayari kujitolea katika hali waliomo mzito, wakaweza kupambana na sio tu wakipiga vita Afrika Kusini, lakini nchi za magharibi kwa jumla zikiunga mkono Afrika Kusini serikali ya ubaguzi, na nchi kama Tanzania ambazo ni maskini zikipiga vita. Pia unakumbuka uzuri zama za Margaret Thatcher, Tanzania baada ya kuishambulia Uganda na kumfukuza Idi Amin, iliahidiwa na serikali ya Labour Party chini ya James Callaghan kwamba atapewa msaada. Bahati mbaya au bahati nzuri, vyovyote ilivyokuwa, serikali ya Labour ikaja ikashindwa katika uchaguzi, akaingia Margaret Thatcher. Margaret Thatcher alipokumbushwa kwamba Uingereza iliamua kutoa msaada, akasema msaada wa nini? So wamejiponya dikteta. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo, lakini Tanzania imeendelea, imeweza kusimama bila msaada wa Uingereza, na kwa sababu ya kujitolea na kwa sababu ya kujitegemea imeweza kufanya mambo hayo, na nafikiri ni mfano wa kuigwa na nchi nyingi katika Afrika na duniani kwa jumla, kwa sababu hili ni jambo zito kubwa sana kwa nchi kujitegemea na kujisimamisha wenyewe, kujitegemea kiuchumi. Tunaweza kufanya hivyo kwa sababu mali tunazo, nguvu kazi tunayo, lakini ni upeo wetu jinsi ya kuendesha mambo ndio unatuzuia. Tunaona tutegemee watu wengine, na hayo ni makosa. Tuibidi turudi ndani, tujiangalie uwezo wetu, tujaribu kuchimbua uchumi wetu, tujaribu kuona kwamba tunatengeneza vitu tunavyohitaji, tunazalisha chakula tunachohitaji, na ni ile ziada ndio tuwauzia watu wengine, lakini kwanza nyumbani, halafu ndio tusonge mbele. Na nafikiri haya ndio mambo ambayo tunafaa tuyatazame vizuri sana, kwa sababu Nyerere kaongoza hiyo, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi katika Afrika kwa jumla wanamuunga mkono na wanamshukuru kwamba ameweza kufanya kitu hichi kwa nchi ambayo ni nchi maskini.
Abdu, Mwalimu alikuwa mtetezi mkubwa wa demokrasia ya chama kimoja. Unadhani sera hii ingeweza kuleta tija katika dunia hii ya leo ambayo imebadilika?
Ndiyo na hapana. Sababu ni kwamba mazingira ya leo yamebadilika duniani kote, kama unavyofahamu, na kwa hivyo kutokana na mabadiliko haya sisi mataifa madogo kama Tanzania hatuwezi kuhimili mashinikizo ya mataifa makubwa, kwa sababu hilo swala la sera au uongozi wa chama kimoja ni swala linalopingwa na mataifa makubwa yanayofikiria kwamba siasa ya vyama vingi ndiyo inayoleta maendeleo. Kwa kifupi, demokrasia ya chama kimoja isingeleta tija, sio kwa sababu ni mbaya, lakini kwa sababu wakubwa wa dunia wangeweza kututenga katika mambo muhimu kama vile vitega uchumi na mikopo kutoka kwenye taasisi za kimataifa kama vile shirika la fedha la kimataifa IMF ama Benki ya Dunia. Bado tunahitaji vitega uchumi kutoka nje na bado tunahitaji mikopo kutoka nje na masharti yake tunayajua. Sisi hatuna nguvu kama China inayoweza kuhimili mashinikizo ya mataifa ya magharibi, kwa sababu China ina hiyo siasa ya chama kimoja, demokrasia ya chama kimoja, lakini kwa sababu ina nguvu ya kuhimili mashinikizo ya nchi za magharibi inasonga mbele. Sisi uwezo huo hatuna, na kwa sababu hiyo tumepindika na tumekubali siasa ya vyama vingi. Sijui kama imeleta maendeleo ama imeleta mifarakano au imesababisha matatizo. Tutaona katika siku za mbele, lakini kwa jumla ninaweza kusema kwamba demokrasia ya chama kimoja kwa sasa isingeleta tija kutokana na vizingiti hivyo.
Labda tumalizie kipindi hiki kwa swali moja tu ambalo nitawauliza wataalamu nyote, nikianza nawe Tumaini Munale. Watanzania wataendelea kumwenzi Mwalimu katika miaka ijayo?
Watanzania wataendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere hata miaka 10, 20, 30 ijayo, Kutokana na yale ambayo amelifanyia taifa hili, na ni mengi kama ambavyo wenzangu wameweza kuchambua, japo kuwa changamoto zipo, lakini pia tusisahau kwamba Mwalimu Nyerere pia alikuwa ni mwandishi mzuri wa vitabu. Ameandika vitabu vingi, ameandika kitabu cha Uhuru na Maendeleo, ameandika kitabu cha Binadamu na Maendeleo. Na moja ya nukuu ambayo mimi nachukua kwenye kitabu cha Uhuru na Maendeleo, Mwalimu yeye mwenyewe anasema kwamba ili maendeleo ya kweli yaweze kuchukua nafasi yake ni lazima watu wahusike, akimaanisha kwamba maendeleo lazima yawaguse watu. Lakini pia kuna nukuu nyingine ya Mwalimu katika hicho kitabu cha Uhuru na Maendeleo, anasema kwamba ubepari maana yake ni watu wengi kufanya kazi kwa ajili ya watu wachache. Ina maana kwamba Mwalimu pia alikuwa akipinga mfumo wa leo huu wa ubepari, kwamba ni mfumo ambao kwa asilimia kubwa zaidi unanufaisha kundi dogo la watu, huku watu walio wengi wakiwa ni kama watumwa wanaonufaisha watu wachache. Na hili tunaliona dunia nzima, tunaliona kwenye nchi zilizoendelea, tunaliona Marekani, Ulaya, namna ambavyo watu wachache wanazidi kuwa mabilionea na watu walio wengi, wananchi walio wengi wakizidi kuwa maskini. Kwa hiyo bado fikra za Mwalimu zitazidi kuishi kwa mantiki hiyo kwamba aliyoyasema yanazidi kutokea hadi leo, na lazima serikali za leo basi za dunia nzima ziende kwenye hizo falsafa kuhakikisha maendeleo wanaoyapigania yanagusa asilimia kubwa ya wananchi.
Nirudi kwako Bieda.
Mimi naona wataendelea kumheshimu na kukubaliana na yote ambayo aliyaweka kama maadili ya nchi hii, ila tu ni lazima kwa kweli kizazi hadi kizazi kiweze kuelimishwa zaidi na zaidi. Sina uhakika kama masuala ya vitabu yanaweza kusaidia, kwa sababu tayari tumeshaambiwa kwamba Watanzania hatusomi. Kama itawezekana kuibua hiyo ari ya kusoma itasaidia sana, kwa sababu kweli hivyo vitabu vipo, na labda ikiwezekana viwekwe katika dijiti ili hawa vijana wa leo ambao wanapenda dijitali waweze kuvisoma. Lakini kikubwa zaidi, mimi ninawaomba viongozi waliopo wahakikishe kwamba wale wenzetu ambao walikuwepo na Mwalimu wakati ule wanaendelea kudocument hii historia ili watu wengi zaidi hapo wanapokuja waweze kuipata na waweze kuielewa zaidi, waweze kuitafsiri labda katika mwelekeo wa siku za usoni, ni namna gani yale ambayo Mwalimu alikuwa ameyaweka kwa enzi zile tunaweza kuyaleta katika enzi hizi na enzi zijazo, ili tusipoteze kizazi ambacho kwa kweli Mwalimu alitamani kiweze kuendelea kwa namna ya maadili, kwa namna ya utu, misingi ile ambayo aliiweka, lakini pia kwa namna ya kufanya Tanzania iendelee kuwa Tanzania na sio kitu chochote kingine.
Kwako Ali Mutasa kwa kuiangalia Uganda na bara zima la Afrika.
Kwa jumla, Rais Nyerere ameweka msingi, amejenga msingi. Huu ni msingi ambao jengo linalotokeza juu linaweza kuchukua sura yoyote ile nyingine, lakini msingi utadumu, na ndio jambo kubwa ambalo watu watamkumbukia Rais Nyerere maisha yao yote.
Asante, tupe neno lako Abdu Mtulia.
Tutaendelea kumuenzi Mwalimu kwa sababu ya mafanikio yaliyotokana na sera zake, kwa mfano kule kusini mwa Afrika katika harakati za ukombozi, na pia ukiangalia Watanzania tumeunganishwa sana na lugha ya Kiswahili. Yeye aliweka mkazo katika kuiendeleza lugha hiyo, na hata kama unakumbuka alitafsiri tamthilia ya Julius Caesar iliyoandikwa na Shakespeare. Hayo yote ni mambo ambayo yanatufanya sisi tusimame pamoja. Na jambo lingine ni umoja wa nchi. Nchini Tanzania umeleta utulivu ambao mpaka sasa tunajivunia.
Na mpaka hapo, msikilizaji, sina budi kuifunga meza hii ya duara, ambapo leo hii wataalamu wamezungumzia juu ya fikra na mawazo aliyowaachia Watanzania na Waafrika kwa jumla aliyekuwa baba wa taifa na mwasisi wa Jamhuri ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Napenda kuwashukuru wataalamu wetu Abdu Mtulia kutoka Bonn, Bi Edda Sanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ali Mutasa aliyeungana nasi kutoka Kampala, Uganda, na Tumaini Munale, mkufunzi katika chuo cha ualimu Shinyanga, Tanzania. Na mimi nilikuwa mwenyekiti wako leo hii. Jina langu ni Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn, na kuaga kwa heri.